Tuelekee huko mkoani Arusha ambapo zaidi ya askari 40 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania waliokuwa wamekwenda kushiriki mafunzo ya pamoja ya kijeshi ya masuala ya amani nchini Kenya wamerejea nchini na kusema mafunzo hayo yamewasaidia kuwajengea uzoefu pamoja na mbinu za kukabiliana na majanga ya asili na ya kigaidi.
Maafisa na wanajeshi wa jeshi.
Mkuu wa Brigedia 313 Brigedia Jenerali Joseph Chengelela wa kanda ya Kaskazini amesema mafunzo hayo yameshawahi kufanyika katika nchi za Tanzania, Rwanda, Burundi pamoja na Uganda, yakiwa na lengo la kujenga umoja na mshikamano katika nchi zao. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Maafisa na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wamerejea nchini mara baada ya kumaliza mafunzo yao nchini Kenya, ambapo wamekabidhi bendera ya Tanzania ikiwa ni ishara ya kumaliza mafunzo ambayo alikabidhiwa mkuu wa Brigedia 313. Mkuu wa Brigedia ya 313 Brigedia Jenerali Joseph Chengelela wa kanda ya Kaskazini amesema lengo la mafunzo hayo ni kujenga umoja na mshikamano kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kusaidiana iwapo nchi moja ikipata matatizo.
Ni kujenga umoja na mshikamano wa nchi za East Africa, lakini vile vile ni kujiandaa endapo nchi moja inaweza ikapata matatizo, basi hizi nchi nyingine ziweze kutoa msaada.
Pia amewataka wahitimu hao kutumia vizuri mafunzo waliyopata nchini Kenya.
Ni kuzingatia yale yote ambayo wamejifunza kule au wameyafanyia mazoezi, kwa sababu hayo waliofanyia mazoezi ndio hayo hayo watakuja kuyatekeleza kivitendo baadaye endapo nchi mojawapo kama nilivyozisema hizi za EAC itapatwa na janga.
Kaimu mkuu wa kikundi kilichoshiriki mafunzo nchini Kenya, Kanali Furahisha Mtahena, amesema wamejifunza na kujiandaa kukabiliana na majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo swala la ugaidi.
Katika kukabiliana na majanga mbalimbali ambayo yanatokea katika eneo letu, kukabiliana na ugaidi na kukabiliana na unyang'anyi wa baharini.
Meja Lilian Ungani ni miongoni mwa askari aliyeshiriki mafunzo hayo, ambaye amesema askari wa kike toka nchini Tanzania wameonyesha uwezo mkubwa ikilinganishwa na nchi nyingine.
Katika majeshi mengine uwepo wa wanawake ulikuwa wachache, lakini katika jeshi la Tanzania tulikuwepo na wanawake wapatao 10.
Luteni Kanali Longinusi Nyingo, ambaye alikuwa kamanda wa kikosi kilichoshiriki mafunzo nchini Kenya, amesema mafunzo hayo yalifanyika katika maudhui manne ambayo yamewajengea uwezo mkubwa askari.
Maudhui ya kwanza yalihusu ulinzi wa amani. Maudhui ya pili yalihusu kuokoa wakati wa majanga. Ya tatu ilikuwa ni kupambana na ugaidi na mwisho ilikuwa ni kupambana na unyang'anyi katika bahari.
Mafunzo haya yamekuwa yakifanyika mara kwa mara kwa lengo la kujenga ushirikiano na umoja kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.